Ukraine imeendelea na mashambulizi yake makubwa dhidi ya Urusi katika mkoa wa mpakani wa Kursk. Kiev pia imefanya mashambulizi ya angani katika uwanja wa ndege wa jeshi la Urusi. Mashambulizi ya Ukraine yaliyoanza siku ya Jumanne katika eneo hilo la mpakani la Kursk lililoko magharibi mwa taifa hilo yanasemekana kuwa makubwa zaidi kuwahi kufanyika katika ardhi ya Urusi tangu Moscow ilipoivamia mwezi Februari mwaka wa 2002. Urusi inasema zaidi ya wanajeshi 1,000 pamoja na dazani mbili ya magari na vifaru vya kivita vya Ukraine vilihusika katika shambulizi hilo. Wizara ya mambo ya dharura ya Urusi imetangaza hali ya hatari katika eneo hilo la Kursk. Kiev haijakiri rasmi kutekeleza operesheni hiyo, lakini rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema katika hotuba yake jana Alhamisi kwamba Urusi ni lazima ihisi matokeo ya uvamizi wake. Kwingineko, Ukraine imesema imetekeleza shambulizi kubwa zaidi katika kambi ya kijeshi ya Urusi katika eneo la Lipetsk, ikiwa ni kilomita 280 kutoka mpakani mwa Urusi na Ukraine. Gavana wa eneo hilo Igor Artamonov amekiri kuwepo kwa mashambulizi hayo usiku kucha, huku vyombo vya habari navyo vikiripoti kuteketea kwa uwanja wa ndege wa kambi hiyo. Kufuatia tukio hilo, Artamonov alifuta shughuli zake zote katika eneo hilo na kutoa mara moja amri kwa wakazi wanaoishi karibu na kambi hiyo ya kijeshi kuondoka. Huku hayo yakiarifiwa, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema imeziharibu droni 75 za Ukraine zikiwemo 19 katika eneo la Lipetsk na 7 katika eneo la Kursk ambalo ni kitovu cha uvamizi wa Ukraine dhidi ya Urusi. Pia droni kadhaa zilizoelekezwa katika eneo linalokaliwa na Urusi la Crimea ziliharibiwa. Urusi imesema inaendelea kutumia roketi na mashambulizi ya angani kujaribu kuwasongeza nyuma wanajeshi wa Ukraine. Kulingana na rais wa taifa hilo Vladimir Putin, uvamizi unaoendelea kuwa siku ya tatu ni uchokozi mkubwa unaofanywa na Kiev dhidi ya taifa lake, huku yeye pamoja na jenerali mkuu wa kijeshi wakiapa kuisambaratisha operesheni ya Kiev. Wizara ya Afya imesema raia 66 wakiwemo watoto 9 wameuawa katika operesheni hiyo ya Ukraine dhidi ya Urusi. Marekani na Umoja wa Ulaya zimeendelea kusisitiza kwamba Ukraine ina haki ya kujilinda kutokana na uchokozi wa Urusi bila ya moja kwa moja kuzungumzia kinachoendelea kwa sasa. Kevin Sewe, Mwanzo TV.